Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Waziri, kila anapozungumza lazima akupe mstari wa Biblia, na sisi kwa sababu tumekuelewa vizuri, niruhusu na mimi mwanafunzi wako nikuombe ukasome Mathayo 7, ombeni nanyi mtapewa. Mheshimiwa Rais, baada ya salamu za Mheshimiwa Kabudi, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kabudi, mkubwa wangu, waziri wetu, waziri mwenye busara nyingi, Balozi Kijazi, wakuu wote wa mikoa mliokuwepo hapa, wakuu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya, marasi wote, wakurugenzi mliopata dhamana na Watanzania wote, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwanza awali ya yote binafsi nikiwa msaidizi wako wa karibu, naomba nikushukuru sana kwa kazi kubwa unaoendelea kuwafanyia Watanzania. Kazi yako haina mfano na Watanzania wanakuona unavyowahangaikia. Wewe hujihangaiki, unawahangaikia Watanzania. Lakini pili, nipende kuwapongeza wote mliopewa dhamana, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, LAS, hali kadhalika wakurugenzi wa halmashauri. Ndugu zangu, nyinyi hapo hamjioni, lakini mmevishwa joho, joho la madaraka. Mmepewa mamlaka katika maeneo yenu ya kufanya kazi. Katunzeni majoho hayo. Joho hilo unaweza ukalifahamu kwamba ulikuwa umevaa joho siku ambapo joho hilo linapovuka. Eleweni, nendeni mkayatunze majoho hayo. Lakini kumbukeni ule mwangu ambao mimi natamani sana kila kiongozi awe anaupata. Wakati Mheshimiwa Rais alivyokuwa akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la 11, alivyokuwa akilizindua, baada ya ajenda ya kwanza kuzungumza miongoni mwa changamoto alizokutana nazo wakati anaenda kufanya kampeni, changamoto ya kwanza ilikuwa ni tatizo la rushwa. Lakini la pili, mkienda kufuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais, lilikuwa ni matatizo katika ofisi inayoita tawala za mikoa na serikali za mitaa. Na matatizo hayo ameainisha kwamba miradi haitekelezeki kwa wakati, uzembe wa watumishi, ubadhirifu wa fedha na mambo mengine ambayo Mheshimiwa Rais alihutubia pale bungeni yalikuwa hayamfurahishi. Ndio maana hata ukiangalia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika vipindi hivyo, ukiangalia hali ilikuwa mbaya katika ukusanyaji wa mapato, hati chafu, miradi ambayo watu zamani kituo cha afya kinapewa fedha miaka mitatu, miaka minne hakijakamilika, uzembe uliokuwa umepitiliza. Kumbukeni mwangu ule mpaka leo hii. Binafsi Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwapongeze wakuu wa mikoa hawa. Ile sauti wameisikia na watendezi katika mamlaka za serikali za mitaa. Mafanikio ni makubwa, na ninyi mliopewa dhamana hiyo leo hii, nendeni sasa tukaungane pamoja katika kuhakikisha ajenda ya Mheshimiwa Rais inafikia pale inapokusudiwa. Naomba ndugu zangu, tusiwe washona suti. Washona suti manake yuko mezani anapima vipimo mwaka mzima hatembei. Sisi tumepewa dhamana, twendeni tukashughulikie matatizo, tusikae maofisini, tusikae mezani.
Kahangaikeni miradi leo hii, fedha nyingi zinazoelekezwa zinataka usimamizi. Pasingekuwa na usimamizi madhubuti, tusingezungumza leo hii outstanding performance ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hospitali 67 zilizofunguliwa, lakini jumla yake 98, tusingepata mafanikio hayo. Wingi wa vituo vya afya ambao leo hii mpaka wananchi wanasema Magufuli hana sababu ya kufanya kampeni. Kazi kubwa iliyofanyika. Ukienda katika elimu, kila unapogusa unaona kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais yamefanyiwa kazi. Ni kwa vile watu waliamua kuacha kukaa maofisini kwenda site kusimamia fedha za serikali, kubainisha yote yanayofanywa yafanyike kwa utaratibu halali, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais yakamilike. Niwaombe sana ninyi wateule wapya, nendeni mkayafanye hayo. Imani yangu ni kwamba twende tukafanye kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanavyohitaji. Na nyinyi mnafahamu sasa hivi wizara yetu ni wizara ya mchaka mchaka. Usipokwenda kwa spidi hiyo utaonekana unapwaya mapema. Naomba niwaambie. Kwa hiyo nendeni mkafanye kazi, na mimi na imani aliyowapa Mheshimiwa Rais, ninaamini Watanzania wataenda kunufaika kwa matunda ya utendaji wetu wa kazi. Mungu awabariki sana, lakini awajalie unyenyekevu, atuepushe na kiburi na kujikweza katika nafasi zetu. Kuna wengine leo akipewa madaraka, akifika huko anaanza kujikweza na kiburi kikubwa. Tuache kufanya hivyo, tuwe wanyenyekevu, tumsaidie Mheshimiwa Rais, tuwasaidie Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais.